Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumerejea katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa kufika katika hii uwanja kila siku ya Mungu ni kwa ajili ya kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kwa viumbe ambao bado hawajabahatika kupata hii neema ya Uislamu. Kaka wanakuita nani?
Alex,
Alex, Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Asante sana. Hebu leta hoja yako tuisikie kwa leo.
Swali yangu ni kwa Waislamu, huwa nasikia mnafunga majini, ni ukweli ama ni uongo?
Unasikia Waislamu wanafuga majini. Asante sana. Ni ukweli ni uongo? Kitu ya kwanza ni haramu kwa Muislamu kufuga majini kwa sababu majini ni viumbe walioumbwa kama venye wanadamu waliumbwa, lakini hawajaumbwa kwa matilio moja. Viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu hawa majini. So ukimfuga jini, sijui utamfuga utampa chakula gani na gani, sina habari, kwa sababu Muislamu ni haramu kushirikiana na majini kwa kufanya kazi yoyote, isipokuwa ndani ya Qur'ani kuna aya, kuna sura mzima imekuja inaitwa Suratul Jin. Hii sura ambayo inaitwa sura ya majini sio kwamba ni sura ambayo inasomwa na majini, hapana. Ni sura ambayo tumeteremshiwa sisi katika Qur'ani inayotueleza kisa ya majini, inatueleza hawa majini kina nani, hawa majini walitoka wapi, inatuelezea kuhusiana na majini. Lakini Muislamu kushirikiana na majini hatujakubaliwa katika dini, itakuwa wewe umeingia katika ushirikina. Nanipata vizuri eh? Muislamu hashirikishi Mwenyezi Mungu na chochote. Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote unakuwa katika washirikina. Lakini majini viumbe wa Mwenyezi Mungu, waliumbwa na Mwenyezi Mungu, wana kazi yao walioletwa kuifanya, ambao ni kazi ya kumfanyia Mungu ibada. Sisi hatuna haja ya kwenda kushirikiana na wao, kwa sababu ukishirikiana na wao utaenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao wako ulimwengu wao wanafanya mambo yao, na sisi tuko ulimwengu wetu tunafanya mambo yetu na kazi tuliyotumwa na Mwenyezi Mungu kuitekeleza. Lakini majini viumbe wa Mwenyezi Mungu wapo, tunawakubali wapo, lakini sisi hatuna ushirikiano wote nao. 8:2 Qur'an. Sikiza Qur'an vizuri.
8:2 nasema, angalia hapo eh.
8:2 Qur'an.
Hai.
Sasa hivi majini utawafuga kama kuku ama utawafuga kama ng'ombe?
Kaaje?
Sijajua vizuri. Na wanakaaje? Kwanza mtu kukueleza jini anakaaje, ujue jini hawajaumbwa kwa mfano yetu. Wa majini wameumbwa kwa design yao aliyoumba Mwenyezi Mungu, na tunaambiwa ni viumbe wanaotisha, hawaonekani kwa haya macho yetu. Sikiza habari 8:2 Qur'an.
Hakika wanaoamini kweli kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huzidishia imani
Asante. Asante.
na wakamtegemea Mola wao tu, basi hawana
Asante. Hawana kuamini mizimu.
hawana kuamini mzimu wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineo.
Asante. Waislamu hawana kuamini hizi vitu ati wachukue wakafuge, hapana. Sisi tunaamini wapo, lakini wao wana mambo yao kivyao. Sisi hatuna mambo ya kushirikiana na wao, hakuna mahali tumeambiwa tufanye ibada pamoja na wao, hapana. Wao wako kivyao, sisi tuko kivyetu.
Swali ya pili, mnaamini Roho Mtakatifu?
Tunaamini Roho Mtakatifu kabisa 100%. Na katika duniani sioni kama kuna watu wengine wanaojua Roho Mtakatifu ni nani isipokuwa Waislamu peke yao. 16:102 Qur'ani. Suratu Nahari 16:102. Tunaamini Roho Mtakatifu. Sijaona watu wengine wowote wanaoamini Roho Mtakatifu duniani isipokuwa Waislamu. Maanake tumeelezwa mpaka huu Roho Mtakatifu ni nani haswa. Sikiza habari.
Sema Roho Takatifu, yani Jibrili, amekuteremshia kutoka kwa Mola wako kwa haki ili kuwadhibitisha wale walioamini na kuwa uongovu na habari njema kwa Waislamu.
Roho Takatifu. Unasikia Roho Mtakatifu, yaani Malaika Jibril ndio ameiteremsha hii Qur'ani. Sio tunamwamini Roho Mtakatifu ambao ni Malaika Jibril. Sisi Waislamu tunaamini. Na duniani sioni kama kuna watu wengine wanaamini Roho Mtakatifu. Maanake Wakristo sioni kama wanamwamini Roho Mtakatifu.
Waislamu peke yao ndio wanamwamini kwa sababu kwanza wanamjua anaitwa Malaika Jibril, ndio Roho Mtakatifu, ambaye yeye sio Mungu, yeye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Tunamwamini kabisa, tena hatuna kifua.
Sawa. Na huwa mnaongea na ndimi kama sisi Wakristo?
Huwa tunaongea na sisi Waislamu hatuna kuongea na ndimi.
Ndimi.
Yaani ati unasema oh baba kurinaya want a carrier with a cuter. Cha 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 cha. Saika saika babu shinde.
Hiyo hakuna.
Hiyo hakuna. Hiyo ni story tu. Mimi nikiangalia naona kama jaba tu, kwa sababu wewe unasema you want a carrier with a cuter. Sasa carrier inabeba cuter ya kazi gani? Hakunanga ruka ati ndimi. Hii ni story tu, watu wanababaisha wengine tu. Ndio unaona tu mchungaji anaongea vizuri, alafu mara moja anasema oh baba kurinai, I want a carrier with a cuter. Hii ni story tu, lugha kidogo tu, watu wanatune ili kuwastua wale wengine, ili waone hawa ni watu ambao wanaongeleshwa na roho. Hii ni ya kubabaisha. Na ukikaa chini na yeye wakati amko kanisani nini, hebu muulize hii kitu unaongeanga ni nini, utaona akicheka.
Ni Roho Mtakatifu huyo.
Hakuna Roho Mtakatifu ako hapo. Roho Mtakatifu hawezi kukuongelesha na lugha ambayo haijulikani. Roho Mtakatifu alikuwa akishuka kwa manabii.
Haiwezi shuka asiyekuwa kwa nabii.
Nabii anaweza akaongea. Kwa mfano, nabii ni Mwarabu au nabii ni tuseme ni Myahudi, ametokana na kizazi cha Yahudi ama ametokana wapi nabii. Ule nabii anapopewa na Mwenyezi Mungu uwezo wa kuwa na huyu Roho Mtakatifu ambaye ni malaika Jibril, mimi nikiongea na Kikuyu anasikia ile lugha vizuri na tunaongea naye wakati hajaienda kukaa kwa Wakikuyu, kwa sababu amepewa hiyo uwezo na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio uwezo ya kutambua. Yaani mtu anakuja ni Mkisii na wewe lugha yako ni lugha nyingine na hujaijifunza Kisii, lakini akiongea unasikia kila kitu. Hao ni manabii. Manabii waliwezeshwa na huu Roho Mtakatifu ambayo ni Jibril, walikuwa na uwezo, wanaweza kusikia mpaka sauti ya ndege. Mwenyezi Mungu amewajalia manabii anasikia ndege hawa wa angani wanaongeanga.
Wanasikia sauti ya msisimizi.
Unaona ndege wa angani wanaongeanga. Anasikia hawa tunaitanga sisimizi wale wa kutembea huku chini wanaongeanga hawa. Anasikia sauti yao na anasikia namna wanavyoongea. Manabii walikuwa wanapewa huo uwezo, lakini walikuwa wanapewa na Mwenyezi Mungu. Lakini hakuna nabii aliyesimama akasema bumbu sharai, I want a carrier with a cuter, mkate bila nini siagi. Hakuna hiyo. Hiyo hakuna.
Hiyo ni njaa.
Hii ni kitu imeletwa na watu juzi juzi, hiyo hakuna. Lakini manabii walikuwa na uwezo, wanapewa na Mwenyezi Mungu, wanasikia wanyama, ng'ombe na ng'ombe anaongeaje, mbuzi na mbuzi anaongeaje, simba na simba anaongeaje, kwa sababu hao wanyama wana communicate. Hiyo ndio uwezo walikuwa wanapewa. Lakini sio hii ya watu wa siku hizi. Ni kitu tu unaenda mahali unasikia ile lugha venye una tune kidogo, ndo unakuja unaletea watu. Na ndio unaona huwezi pata wahubiri wengi wa upande ya kwenu akisimama aongee venye mimi naongea kwa sauti yangu ya kawaida. Lazima atatune ile sauti ili kukuweka kamstuo. Lakini ukienda kwake kwa nyumba umpate na bibi yake wanapiga tu story polepole vizuri. Sasa mimi nashangaa mbona unabadilisha ile sauti yako? Ni kutishia watu. Unaona? Ili waone ni kama wewe ni special kuwaliko wao. Yaani anataka kukuonyesha ni kama yeye ni special kukuliko wewe, kuwa yeye analalanga mbinguni anashuka asubuhi. Na hii yote ni uongo, si wote binadamu tuko hapa duniani. Hii ni vitu watu wanababaishwa tu. Alafu wewe unaingia baridi unaona ni ukweli, hakuna. Alafu ingine wacha nikufumbulie siri kubwa. Ingine watu unaweza enda, kuna hii plan ilikuwa inafanywa. Unajua tuko huku kwa vijiji tunajua hizi nini zote, deal zote. Wewe kwa mfano, mimi naishi karibu na wewe na mimi rafiki yako. Mimi najua siri zako mbili tatu na wewe unaniambianga. Mimi nachukua ile siri naenda nampelekea mchungaji, huyu ndio mchungaji. Namwambia huyu kaka anaitwa fulani, kwao ni sehemu fulani, hawasikizanangi na ndugu yake, kwa sababu mimi tunapiga story unanieleza, mimi nachotewa yangu. Sasa mimi nakwambia tuende kwa hii kanisa, huyu mtu ni wa Mungu, tunaenda. Wewe ukikaa tu pale chini unaona anasema kuna roho ananizungumzia. Unaona kwanza anavuta vuta unyunyu. Roho ananieleza kuna mtu anaitwa Kamau hapa na amekaa ile kona. Na huyu Kamau asikizani na ndugu yake. Na huyu Kamau alikuwa na bibi wakakosana. Kumbe ni mimi nilipeana hiyo story.
Story.
Wewe na wewe unadhani ala huyu jamaa sijaimuona bana, hii story ametoa wapi? Ni roho amemwambia. Hamna cha roho.
Ni mtu
Hii ni mambo tuko nazo ziko huku zimejaa.
Anakuanga na mainforma ujue.
Ni mchanuke mapema, ni mainforma tu ako naye ameweka pale na hivi anampa story yako na nini, ndio hivyo.
Kwa hivyo kwa kinini hakuna.
Hakuna vitu kama hiyo, hakuna. Hiyo hakuna. Ati mtu anasimama hapo Muislamu ati anaongea na roho, tutamtoa mbio kwa sababu hiyo ni mchezo analeta. Dini ya Uislamu dini imekamilika, kila kitu iko wazi.
Kwani kuna nabii aliongea lugha mpya?
Hiyo hakuna mambo ya lugha mpya wala nini.
Musa aliongea lugha mpya?
Yaani kila kitu tumewekewa ndani ya Qur'an. Hakuna mambo cha lugha mpya wala nini. Akiongea na Kiarabu tunajua ameenda akasoma madarasa. Unanipata vizuri eh? Na wewe ukitaka unaenda unasoma madarasa. So hakuna mambo ati ya lugha mpya ambao wewe mwenyewe huwezi jua, ati yeye tu peke yake ndiye anakujua na Roho Mtakatifu. Hakuna hiyo. Hiyo hakuna na.
Swali lingine kwenu.
Leta.
Mkiingia washrooms mpaka muingie mkiomba.
Tukiingia kwa choo kuna dua ya kuingia kwa choo, kuna dua ya kutoka kwa choo. Ni kwa sababu katika choo kuna viumbe wanaokaa kule, tumeelezewa hususan majini wanaishi kule katika sehemu ambayo kuna uchafu uchafu. Sasa ukiingia unajikinga kwa Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Ukiingia umalize haja yako na ndio utoke salama, na ukitoka unamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa umetoka salama. Ukienda kulala kuna dua ya kulala, na ukiamka unaomba Mwenyezi Mungu dua, kwa sababu kuna watu wanaenda kulala lakini hawaamki asubuhi, wasaa kufa. So kila wakati sisi tunatembea tukiwa katika ibada. Ukila chakula bismillah, una nini kwa jina la Mwenyezi Mungu unakula. Kila ukimaliza alhamdulillah umemaliza kula. Kwa sababu kuna mtu anaanza kula ananyongwa na anakufa. Unanipata vizuri? So kila kitu sisi tunashukuru. Ukitembea barabarani kuna dua. Unaona, unatawakal kwa Mungu kwa kila jambo. Ukilala na mke wako ndio hiyo kuna dua. Yaani kila kitu katika Uislamu kuna dua yake special ya hiyo kitu. Kwa sababu hii maisha hauna garantii ya dakika mbili zitakazokuwa hapo mbele. Huna garantii. Na ndio unaona binadamu ni mtu wa ajabu sana. Huyu binadamu, mimi na wewe si binadamu, sisi watu wa ajabu sana. Anazaliwa akiwa hana chochote duniani. Anang'ang'ana hii dunia mpaka anaua binadamu mwenzake ndio achukue shamba, ndio achukue labda gari, achukue pesa yake. Lakini cha ajabu huyu binadamu anapokufa tena anakufa bila chochote. Yaani wewe unawadhulumu watu, mwisho tena unakufa bila chochote, unaondoka duniani bila chochote tena.
Na uziki na hiyo mali
Hiyo mali yote tena unaacha hapa hapa.
hapa duniani
Vyenye tu ulizaliwa huna chochote tena unaondoka hivyo hivyo huna chochote. Ajabu ya binadamu ndio hiyo. Lakini akiwa hapa duniani anajisahau. Kazi yake ni kumdhulumu huyu, anamdhulumu huyu, anataka akule nyingi kuliko huyu, lakini mwisho anakufa, tunamzika hana chochote. Ama usaiona binadamu amezikwa akaondoka, ameondoka na mali yake na milioni.
na mamilioni ya pesa
Si zote wanaacha hapa na zote walipata hapa. Sasa binadamu wa ajabu sana. Tena maisha ya binadamu machache.
muda kidogo
Hakuna kiumbe kimepewa tena maisha machache. Binadamu maisha yake machache. Miaka yake ni baina ya 60, 70, hapo hivyo tu binadamu anaondoka. Ule atapewa uzee mwingi. Wale wanapewa 90, 80 huko, hiyo tunaita bonus. Imeongezwa. Unapata vizuri. Yaani una guarantee hata ukiwa 40, hujui kama utafika 45. Ukiwa 30, hujui kama utafika 35. Because watu wengi wanaondoka. Watu wangapi wao mlikuwa mnasoma nao hawako wameondoka?
wako leo duniani
Wangapi?
Wengi.
Wengi. Unaona? So binadamu asije duniani akajisahau, na ndio Mungu anatukataza na mambo ya dhuluma. Kuwadhulumu watu, kuwafanyia dhuluma watu, kuwafanyia khiana watu. Qur'ani 16:90. Najua binadamu anajisahau sana. Hii dunia ni ya muda mchache. Tena cha ajabu, binadamu maisha ambayo kidogo atakuwa nayo ni kuanzia labda 20 mpaka 40, hapo ndio unaona kidogo anachangamka. Akifika 40 kwenda juu matatizo yanaanza.
50 hapo
Oh sijui miguu, oh sijui nini, oh sijui nini.
miuno
Ndio hivyo mwili inaenda kuchoka. Alafu wewe ulizaliwa huna meno, tena hiyo meno inakuja ikitoka tu, tena unarudi kama venye ulizaliwa.
inatoka,
Unaona, binadamu anafaa ajue hii dunia ni ya muda mchache. Sikiza Mungu anasemaje.
yaani unarudi kuwa mtumba. Inasema hivi 16:90 inasema, kwa hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu.
16:90 Qur'an. Kwa hakika Mwenyezi Mungu Mungu anaamrisha uadilifu, kuwafanyia wanadamu uadilifu, na hakuna watu ambao watakuwa na kesi kubwa sana kama viongozi.
Uadilifu.
Wale watu ulikuwa unaongoza, kama uliwadhulumu, lazima utasimamishwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu.
Leo watu duniani wanakimbilia uongozi, lau wangejua hukumu ya mtu kuwa kiongozi mbele ya Mungu, wangetoroka huyo uongozi.
Wangetoroka.
Leo watu wanakimbilia tu mtu apate utajiri, hajalishi ataupataje, lakini leo wangelijua hesabu atakayosimamishwa mbele ya Mungu, aelezee hii alipataje na hii alipataje. Sikiza habari, malizia Qur'an.
Inaendelea kusema na kufanyia hisani, na kufanya hisani na kuwapa jamaa na wengineo, na anakataza uchafu na uovu
Na Mwenyezi Mungu anakataza uchafu na uovu, lakini na dhuluma.
na dhulma.
Mungu amekataza dhuluma. Hakuna kitu kinawafanya watu waishi maisha ya dhiki kama dhuluma, kuwadhulumu watu. Wewe uko na shamba lako, maybe umeachiwa na mzazi wako, lakini wewe mko na ndugu wawili, unataka uwadhulumu wale ndugu zako, wewe ubaki nayo peke yako. Hiyo ni dhuluma. Na hakuna dua ambayo ya mja ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali haraka kama ya mtu aliyedhulumiwa. Yaani wewe ukimdhulumu mtu akainua mikono yake akamwomba Mwenyezi Mungu dua, Mungu anaisikiza hiyo dua haraka sana, kwa sababu kadhulumiwa huyu. Malizia Qur'an.
Na anakataza uchafu na uovu na dhulma, na anakunasihini ili mpate kufahamu, mfate.
Ili mpate kufahamu na mfuate. So Mungu tulia kwanza.
Na timizeni ahadi.
Mungu ametuamrisha uadilifu. Uadilifu ni kwamba wewe unajua mumeenda labda wewe ndio kiongozi mahali hivi, umepewa 100,000, wapatie hawa kila mtu yake yake, na yako umeambiwa ni 15, lakini hii nyingine wagaie. Wewe wagaie, wacha kutaka ukule yote ili wewe watoto wako wanone, wengine wakonde. Ujue kwa Mungu bado utalipishwa. Na ndio unaona kuna watu wanalea watoto lakini wanawalea na haramu. Wale watoto wamesoma, wamegraduate, lakini wale watoto ndio watoto ambao ni mzigo katika society.
Ni mzigo, mzigo kwa
Na ni watoto ambao ni graduate, wamefanya kila kitu, lakini ni kwa sababu walilishwa haramu, walilishwa dhuluma za watu wengine, jasho za watu wengine.
jasho za watu wengine
Na mwingine hapo unaona ni kujisukuma sukuma tu kidogo, lakini unaona mtoto wake mashallah anaenda kwenda.
maskini, lakini mtoto anaenda.
Kwa nini huyu mtoto amelewa vizuri? Pata vizuri. So Qur'ani inatukataza vitu kama hizo. Wekelea swali lingine.
Leta ingine,
Sina ingine.
Una ingine.
imeisha
Basi kuwa Muislamu nafasi iko. Ala, kwani ndio umeenda mbio? Nafasi iko ya kuwa Muislamu. Mbona nafasi iko tena kweupe? Muislamu nafasi iko. Mbona nafasi iko ya kuwa Muislamu?
nafasi yako.
Yaani wewe usikaekae huko nje kwa msikiti, nafasi iko. Mimi wananiita Salim. Wewe nikumbushe jina.
Kawaida naitwa Morris.
Morris. Asante sana. Wewe Morris Mkristo Muislamu?
Mimi ni Mkristo damu.
Wewe ni Mkristo damu. Lakini hakuna Mkristo maji.
Kuna Mkristo maji,
Hakuna yote ni damu.
Yote ni damu eh? Oh, asante sana. Najua hapa kuna watu wanakujanga wa ajabu. Mwingine aliniambia ndio mtetezi wa Kristo dunia nzima. Kuna mwingine anakujanga anasema yeye ni Mungu mdogo. Leo sijui amechelewa wapi. Unaona kuna watu wa kiajabu ajabu wanakuja. Sasa wewe Mkristo damu, asante sana. Wekelea swali yako kwa meza tuisikie kwa leo.
Swali langu ni ndogo sana.
Tunataka hiyo ndogo, usilete ile ngumu sana, lete hiyo ndogo.
Hakika nyinyi kama nyinyi Waislamu
Kama sisi sasa.
hamwamini ati Yesu ndiye Mungu.
Sisi Waislamu hatuamini Yesu ndio Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambiaje 5:72 Qur'an. 5:72 Qur'an.
yaani binadamu awe Mungu. Ai,
Sisi hatuamini Yesu ndio Mungu kwa sababu vitabu vimo. Sikiza inatuambiaje 5:72 Qur'an.
Yesu binadamu bana. Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Bila wasiwasi. Yaani tunaambiwa tukisema tu Yesu ni Mungu tusaa kuwa katika makafiri, tumekufuru.
makafiri.
Ndio unaona tunakataa. Kwa sababu Mungu asa tuambia tukisema tu Nabii Isa ni Mungu tumekufuru, tumekuwa katika makafiri. Malizia.
Na hali ya kuwa Masihi alisema,
Na hali ya kuwa Yesu alisema,
enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
enyi wana wa Israeli. Yesu wakati alikuja duniani aliambia watu, abuduni Mungu wangu na Mungu wenu. Ndio hiyo, ndio unaona tunakataa.
Kwa hivyo Yesu sio Mungu.
Yesu sio Mungu wala hana chembe chembe yoyote ya kuwa Mungu. Yeye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Binadamu.
Yaani ni binadamu.
Haya, juu sina mengi, hebu tuende katika kitabu cha John 3:16.
Yohana 3:16 anataka.
Kwa maana jinsi hii, ama ndio hiyo, sio hiyo?
Ndio.
Oh, John 3:16 iseme Yesu ni Mungu. Gai. Haki ya Mungu itakuwa ni
Hakuna tatizo, acha tumsikize vizuri hoja zake.
haya, ndio hii 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante. Hey. Hata bali mpaka ngapi?
Endelea.
Endelea.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Asante. Hey.
Imeisha.
Sawa, kwa hivyo hatufai kufuata njia za Kristo.
Kufuata njia za Kristo, wewe saa hii huwezi fuata kwa sababu wewe sio katika wale Yesu aliyotumwa kwao. Yesu kuna watu specific aliyotumwa kwao. Sasa wewe mtume wako ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ndiye ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Lakini Yesu ako na baria katika utume wake, kuna nyanja aliambiwa asiingie katika hizo nyanja, lakini yeye mtume wa Mwenyezi Mungu, tena Muislamu ndugu yetu, alhamdulillah tunashukuru. Ni Muislamu ndugu yetu, na ndio unaona tunatokanga nje kumtetea. Tunaona Muislamu ndugu yetu watu wanamwabudu, Muislamu ndugu yetu watu wanamfanya mtoto ya Mungu.
Watu wakimwabudu.
Sasa tunashangaa Yesu ndugu yetu watu wanamfanya kuwa ati amekufa, ameuliwa, tena amechapwa. Sasa tunashangaa wakati ndugu yetu, kwa sababu Waislamu wote ni ndugu. Venye wewe unaishi na brother yako ndio Waislamu wote wanaishi hivyo.
Kwa hivyo vile baba aliye mmoja na ndugu ni mmoja, kama vile Mungu wetu aliye mmoja,
Sisi wote ni ndugu, Waislamu wote ni ndugu kwa sababu tuko na imani ya Uislamu.
imani moja. Kwa hivyo nyinyi nyote sasa ni ndugu zangu.
Sisi ni Waislamu ndio ndugu.
Waislamu ndio ndugu.
Wewe bado hujakuwa, wewe bado rafiki yetu wewe.
Wewe uko karibu, uko karibu na urafiki na sisi.
Wewe uko rafiki yetu wewe. Wewe si umesema wewe ni nani?
Uko karibu.
Mimi ni rafiki yenu.
Sio rafiki, ni karibu.
Wewe umesema nani wewe? Dini gani wewe?
Mimi ni Mkristo.
Wewe Mkristo, Qur'ani 5:82. Sikiza Qur'ani inakutambua wewe kama nani.
82. Wewe uko karibu na urafiki na sisi.
Wewe bado hujaingia katika undugu.
Hata sio urafiki.
Sisi Waislamu ndugu yetu ni kwa sababu tunasimamishwa na kitu moja inaitwa kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.
Karibu na urafiki. Rasul.
Hiyo ndio inatufanya tuwe ndugu moja. Lakini sasa wewe Mkristo nani kwetu? Sikiza habari.
5:82.
5:82 Suratul Maida.
Si ati rafiki yetu.
Sikiza vitu vinavyokuja.
Wewe uko karibu na rafiki yetu.
Ndio hivyo sasa.
Wewe si rafiki yetu.
Ndio tunataka tumweke sawa aone maandiko.
5:82 nasema.
5:82. Maana sasa hiyo ukisilimu unakuwa ndugu yetu.
Angalia hapa. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Asante. Sasa wewe uko karibu kwa urafiki na sisi, bado hujakuwa rafiki.
Lakini sio rafiki, hujakuwa rafiki. Karibu.
Lakini uko karibu sasa. Na ndio unaona ulikuwa hapa karibu na ukasongea hapa karibu. Sasa wewe uko karibu. Sasa hii tu ukitamka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah unakuwa ni ndugu yetu tena. Unaruka rafiki unakuwa ndugu.
Lakini unajua siwezi tamuka, juu sijafunzwa na ingie vizuri.
Na ndio tunataka sasa tukufunze uingie vizuri mahali panaposhaka, ndio tunataka ubwage hapa tukufundishe tumalizane nayo.
Ndio. Kwa leo hamtanifunza yote. Wacha tu nikuje siku ingine.
Utakuja siku ingine. Na ndio nimekutolea katika Qur'ani. Wewe ulipouliza kama sisi tunakubali Yesu Mungu, nikakwambia hatukubali. Funga Qur'ani, lete Biblia. Biblia nayo inasema Yesu anatuambiaje? 20:17 kitabu cha Yohana. Hebu sikiza hii aya 17.
Mambo ya Yohana 20:17 inasema,
Ambayo ni maaya ziko direct hizi, andiko. Sio aya, aya ziko kwa Qur'ani. Hizi ni andiko. Sikiza habari.
Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa nini? Lakini Kumbe hata Yesu alipokuwa duniani alisema anaenda kwa Mungu wake, ambaye huyo Mungu wa Yesu ndio Mungu
Mungu wetu.
ndio Mungu wetu.
Ndio Mungu wetu. Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu.
Ndio Mungu wetu.
Na ni Biblia, sio?
Umenipata vizuri eh? Ndio hivyo. Sio karibu sana katika Uislamu, katika dini ya Yesu karibu sana Uislamu, umwabudu Mwenyezi Mungu. Yaani kile tunachokuitia ni wewe kuingia katika paradise, uwe Muislamu uende ukaingia janna.
Ukaingie paradise. Yaani tunakupenda ndio tunatoka huko tunakuja ili tukuite uingie katika paradise. Usione kama ni kazi huwa tunakosa ya kufanya. Kazi tunayo nyingi. Mimi nauzanga maziwa.
Na
Unanipata vizuri?
hatutaki malipo yako yoyote, chochote tutaki kwa binadamu.
Na hatutaki malipo ya mtu yeyote. Tunataka malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unanipata vizuri? Kwa sababu pia mimi nataka nipate kuingia janna, nipate kuingia paradise. Na mimi kwa sababu nilikuwa katika Ukristo, najua Wakristo wengi wako huko hawajui. Kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wao, niko huko. Na najua wengi ni innocent inheritor. Wamefuata wazazi, wengine wamefuata tu jamii, wengine wamefuata tu society, kwa sababu ile society umekaa, wengi wanaenda huko na unaogopa ukifa utakosa mtu wa kukuzika. Sasa lazima ujishikanishe hapo ndio ukifa uonekane mtu akuja kukuzika. Watu wengi wanafuata society, lakini sio watu wamekalishwa chini wakafunzwa Ukristo umeanza hivi, umekuwa hivi na ni dini ya aina hii na hii na hii, hakuna. Na ndio unaona hata Sunday school watu wanaenda wanafunzwa maybe Yohana 3:16 alafu wanafunzwa kuimba. Sio kama katika Uislamu mtoto akienda anahifadhishwa hii Qur'ani. Tena akianza kuwa mtu mkubwa anaenda kufunzwa tafsiri ya Qur'ani. Kwanza amehifadhi alafu anaenda anafunzwa tafsiri ya hiyo Qur'ani. Hiyo uliohifadhi, hii inasemaje, inafaa kutekelezwa namna gani na hii na hii na hii. Kwa sababu anatakana ajue, asiseme mimi nimefuata wazazi nikawa Muislamu. Hapana, awe Muislamu kwa sababu ana hoja zake za kuwa Muislamu. Hiyo ndio uzuri wa Uislamu, the beauty of Islam. Wala hatukulazimishi, lakini tunakupendelea mazuri, uende ukaingie janna. Sawa eh?
Sawa.
Sio karibu sana katika Uislamu. Haya, nafasi iko yako, wala useme una na...
Nani ana swali?
Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Richard.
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 Ayembioli.
Aha.
Ah, hujajua hiyo. Ah, karibia basi hapa. Wewe Muislamu Mkristo Richard?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Je, kuna swali yoyote ungependa kuwauliza Waislamu kwa niaba ya walimu? Mimi ndio nimesimama. Swali yoyote maadamu ya kidini, ya siasa hatujaruhusiwa hapa.
Kesho, kesho.
Kesho eh?
Si leo.
Basi kabla uniulize kesho, mimi niko na mawili tu ya kukuuliza. Je, unamjua Muhammad?
Ah, mimi nilimsoma kwa historia, simujui sana.
Ulimsomaje huyu Muhammad kwa historia?
Ni prophet
Ni prophet. Prophet wa kina nani?
wa Waislamu.
Wa Waislamu. Hapo ndio hiyo historia ilikukosea. Muhammad sio prophet wa Waislamu. Lete Qur'ani 21:107 Qur'ani.
21:107 inasema
Muhammad ni prophet wa kila mwanadamu.
kwa watu wote
Hata kama we ni Mkristo, huyo ndio mtume wako.
mtume wako leo kuna mtume mwingine
Yeye ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote. Tena Mungu amemwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
illa rahmatan lil alamin. Angalia hapa,
Lilalamin, maulama wanatafsiri ni kwa kila kiumbe. Sikiza 21 inasemaje?
mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Kila mmoja wao.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
So huyu Muhammad sio mtume wa Waislamu peke yao, ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote.
Sawa, sawa.
Sawa? So karibu sana. Haya, karibu sana katika Uislamu.
Yes.
Mimi wananiita Salim kawaida, wewe wanakuita nani?
Mimi sijabadilisha, naitwa Oyomba.
Oyomba. Asante sana Oyomba, weka swali kwa meza tulisikie, maanake
Naanza na wewe. Swali yangu ni hivi, wewe kuna wakati hapo ume confess ya kwamba umekuwa Mkatoliki, si ndio? I want to know what really happens. Kuna mtu kama wewe leo unasema Uislamu ni mzuri, vitu kama hiyo, na huyu ndugu yangu ambaye ni Mkristo pia anasema Kristo ni mzuri, but all of a sudden people swap places. Wewe ambaye ulikuwa ukisema ni Uislamu mzuri, unaenda huku, huyu anaenda huku. What really takes place? Nini huwa anafanyika hapo?
Labda ule anayesema Uislamu ni mzuri alafu akatoka katika Uislamu, sijasikia hoja zake.
Na hivi nasema hivi,
Mimi
Hajasema hivyo.
wewe leo unasema Uislamu na unasema hapa injili ya Islamu ndio, I mean whatever you are professing here unasema is the best, which is good, ndio, according to you, na ni mzuri. Mkristo pia vile vile akiwa kule anasema Kristo ndio mzuri, but the following day or sometimes you find where ambayo kwa kusema Uislamu umeswap, unasema Yesu ni Bwana, naye yule alikuwa huko anasema Muhammad. Nini huwa anafanyika hapa katikati?
Si ndio hiyo tu, ndio hiyo nakuelezea, ndio umesema hivyo tu.
Oh, sawa.
Si umesema kuna mwingine ni Muislamu anaswepa anaenda pande ile, na yeye Mkristo anatoka pande ile anakuja pande hii.
Kama huyu ndugu yangu.
Kwa mfano mimi nimetoka katika Ukristo na nilikuwa katika Roman Catholic, sawa eh?
Yes.
Lakini tatizo kubwa katika hiyo Roman Catholic kama makanisa mingi, hamna mtu atakukalisha akufundishe Ukristo, kwa sababu ukijua Ukristo utauhama. Kwa sababu hauna misingi ya kiukweli. Are you getting the point?
Come again.
Haina msingi wa kiukweli. Msingi wa kwanza, kama katika Katoliki kulikuwa kuna sanamu zimejazwa mle, lakini ukiingia katika vitabu vimekataza hizo sanamu. Na nipata vizuri eh?
Yes.
Kwanza mimi kuna mwalimu mmoja alikuwa akitusomesha CRE nikiwa primary, na yeye alikuwa ni mchungaji. Nilikuwa namfuatilia sana, lakini katika matamshi yake alikuwa akisema hawa watu ambao wametoka kwa Ismaili, maanake akimaanisha Waislamu, ati hawa ndio watu wanaofuata ukweli, na bado wewe Mkristo pasta pale. Lakini mimi nilipofika kiwango nikawa mtu kidogo najielewa, nikawa mwenyewe naingia kwa vitabu kuzisoma, nikaona vitu mingi tunazoelezwa kwa kanisa hazimo kabisa. Kwanza, Katoliki misingi yake ni gani na imeanzia wapi Katoliki? Nikaona hawa ni watu walikuja kuwatawala watu kifikra, na walikuwa na hoja ya kujinufaisha kiuchumi, na ndio unaona senti moja ukitoa hapa Kenya lazima iende mpaka huko. Biblia yenyewe inakataza mambo ya sanamu, na mle mnaweka sanamu. Na nikaona ukihama kutoka Katoliki uende PCA ama uende hii ingine, ni kama kutoa pesa mfuko hii unaweka kwa hii mfuko ingine, iko pale pale, kwa sababu imani ile ni ile ile moja, kwa sababu ule ndio baba yao na ndio mama yao. 21 Kutoka.
Mambo ni ya Kutoka inasema.
Wakati nilikuja alhamdulillah, nikapatana na Waislamu, nikasikia Muislamu akikwambia Muhammad ni mtume wa Mungu habadiliki mpaka aende kaburini. Lakini leo ukienda kanisani utaambiwa Yesu ni mtoto wa Mungu. Kesho mchungaji akija anakuambia hapana, Yesu ni Mungu.
Confusion.
Confusion, total confusion kabisa. Leo hii makanisa mingi hawamtangazi Mungu, wanamtangaza Yesu. Wanasema kila kitu yawezekana na Yesu, sio kila kitu yawezekana na Mungu. Wasamweka Mungu aside. Wanatukuza kiumbe badala ya muumba.
Unaelewa?
Leo Wakristo wengi ukiwaguza anakuambia oh Jesus, hawezi kumtaja Mungu, hawezi sikia akisema oh God, kwa sababu hata hajafunzwa Mungu ni nani na Mungu anafaa kuabudiwa vipi. So ni total confusion, hujui utaabudu Mungu ama Yesu, wewe huna habari. Lakini katika Uislamu kuna difference kubwa sana kati ya Mungu na Muhammad. Unaambiwa Muhammad binadamu kapewa uwezo akawa nabii, bas, na cheo chake ni unabii, yeye sio Mungu. Yani iko very clear. Na kesho hautasikia shekhe amesimama akakwambia Muhammad ni mtoto wa Mungu, Muhammad Mungu. Hapana, msimamo ni ule ule. Na anakufunza. Ukitaka kujua kitu cha uongo unaambiwa ukifunzwa huwezi elewa. Ukristo mwingi tulikuwa tunaambiwa ukisoma Biblia wewe huwezi elewa, ati wewe huna Roho Mtakatifu. So hao Roho Watakatifu walikuwa wanachagua baina ya watu. Sikiza 21. Hizi ndio vitu vilinifanya nikahama huko.
21 inasema mambo ni ya Kutoka. Mungu akanena maneno yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Unaona, Mungu amekataza sanamu yoyote ya kuchonga, lakini pale tulikuwa mimi kwanza nilikuwa altar boy. So nikiwa altar boy tulikuwa karibu hata sasa ningekuwa father ningekuwa hata siwezi oa. Unaona eh? Lakini ningekuwa labda nimeweka mpango ya kando huko kando. Kwa sababu sisi tulikuwa ni wale watu wa mwanzo mwanzo, tulikuwa na father mmoja alikuwa ni mzungu. Wakati alitoka ule mzungu ndio Afrika walianza kuingia. Wewe unajua transition venye zilifanyika wakati huo. Wazungu walikuja wakiondoka, Waafrika ndio wakaingia katika hiyo mambo ya father. Tulikuanga na mzungu. Na cha ajabu ule mzungu alikuwa anajua Kikuyu kabisa. Anatoa misa mpaka na Kikuyu. Unaona vizuri eh?
Yes.
Hata unaweza dhani mzungu kabisa. Wakati alitoka ndio tukaletewa mtu alikuwa anaitwa Father Mungai. Unaona, nikawa altar boy pale. Tukawa tunafunzwa na watu wanaitwa masista na watu wanaitwa brother. Wale brother pia hawaoi na wale sister hawaolewi.
Na wale sister unaona watu wako tu wazuri wazuri, lakini ati haolewi na wako na afya. Unashangaa sasa wewe ulizaa mtoto na haolewi, sio kizazi imefika mwisho. Nilipoangalia vitabu vinasema roho ambao ni za uchafu ndio zinakataza, roho za kishetani ndio zinakataza watu kuoa.
Ndio inakataza watu kuoa.
Biblia ndio inasema. So nikajua kumbe hapa kuna ushetani.
So Biblia inakubali tuoe,
Biblia inasema ukikataa kuoa ni roho ya ushetani. 4:1 kitabu cha Timotheo nadhani.
Timotheo.
Niangalie Timotheo wa kwanza wa pili kama sijakosea. Kizuia watu kuoa, hizo ni roho za kishetani.
Basi Timotheo 4:1. Basi Roho anena waziwazi. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya kishetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe.
Asante. Asante. Unasikia? So mafundisho ya kishetani ndio inazuia watu wasifanyeje?
wasioe.
So nilipopitia pitia hizi andiko nikajua, nikajua kumbe hapa ndio tunaambiangwa usisome, kwa sababu ukisoma utakuwa wazimu. Kumbe sio kuwa wazimu, anajua ukisoma utakuwa bright, utafunguka akili.
Utafunguka akili.
Nikaona kumbe wale wanazuia wale masista wasiolewe, hii ni mafundisho ya kishetani. Nilipoangalia hizi kanisa zingine nazo, ukija kwa kila kanisa ambayo hii ingine, kila kanisa iko na mwanzilishi wake. Kuja kwa SDA mwanzilishi wake yuko. Kuja kwa hii ingine sijui Anglican mwanzilishi wake yako. Kuja kwa hii ingine mwanzilishi yake yuko. Na ukiangalia misingi yake hakuna mahali inahusiana na Yesu. Nilipokuja kwa Uislamu nikatulia roho, alhamdulillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu humuongoza amtakaye. Nikapata katika Uislamu unaelezwa Mungu ni nani, sifa ya Mungu ni nani, sifa ya mtume ni nani, sifa ya wewe ni gani, na wewe unafaa kufanya nini, haki yako kwa jirani yako ni gani, maisha yako yanafaa uishi namna gani. Alhamdulillah, nikamshukuru Mwenyezi Mungu. 18:110 Qur'an. Muhammad nikaambiwa ndo huyo. Sikiza habari tena, vitu vizuri.
18:110 nasema, angalia babu
18:110.
Waambie bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi,
Muhammad anasema yeye ni binadamu kama sisi.
isipokuwa nimeletewa wahi, ufunuo tu ndiyo tofauti yangu ninayoletewa wahi, ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Nikaambiwa Muhammad ni binadamu, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo tofauti yake mimi na yeye. Analetewa ufunuo wahi, anafundishwa Mungu wetu ni Mungu mmoja peke yake, hakuna cha kuongeza wala ya kutoatoa. Nikasema alhamdulillah, nilikuwa nimepoteza mengi sana.
Hiyo ulisoma Quran na Biblia.
Kabisa. Kwanza nilisoma Biblia kwa sababu sikuwa najua Qur'ani. Nilipokuja nikapatana na Muislamu, sasa wakawa wananielezea kuhusiana na Uislamu. Nikaangalia Qur'ani, nikasikiza yale mafunzo, nikaona ni ukweli ulioko hapa. Hii ndio njia ambayo nafaa nifuate.
Kwa hivyo unasema kwamba kuna mtu alikueleza mambo ya Uislamu.
Kabisa. Kuna mtu alinieleza.
Kwa hivyo siasa by chance Muhindi hakukuja. Pengine angekueleza mambo ya Wahindi ungeenda kwa Wahindi.
Kama ni ya ukweli.
Kama ni ya ukweli ningeenda, lakini sasa muhindi
Anaabudu ng'ombe sasa badala
Ndiyo anasema kuelezwa.
Ngoja kidogo. Sina tatizo. Hata sasa hii muhindi namkaribisha, na ndio najitokeza na kuja hapa. Naambia kila mtu alete hoja yake, tuangalie kama hoja yake ni ya ukweli kuliko Uislamu, ambayo sijapata nyingine.
Sawa sawa. Okay. Kwa hivyo as at now umekuwa contented with the Muslim.
Sijapata kabisa. Kabisa 100%, kwa sababu ndio haki ilipo.
Okay.
Na Mwenyezi Mungu kaniongoza, kwa sababu kuwa Muislamu sio kutaka wewe peke yake, mpaka Mwenyezi Mungu akujalie, akutake, akuongoze. Ukipata ile message unaongozwa. Na ndio unaona sisi kazi yetu Waislamu ni kufikisha ule ujumbe.
Ni sawa. Another question. Hii mambo ya reincarnation ni kweli ama ni namna?
Incarnation. Hakuna kitu kama hiyo. Incarnation hiyo ni uongo, imeletwa na hao Wahindi unaotaja hao. Ndio unaona wanachoma mtu ati atazaliwa akiwa mbuzi sehemu fulani, atazaliwa sijui akiwa wapi sehemu fulani. Incarnation ni ya uongo, haiko. Hakuna kitu kama hiyo. Tukifa wewe umekufa, unasubiri siku ya kufufuliwa, unaenda kuingia paradise au motoni.
Hakuna ati mambo ingine ati ukifa unarudi duniani, ati kama mimi sasa nizaliwe Saudi Arabia tena alafu nikizitende nizaliwe Iraq. Hakuna story kama hiyo.
Hiyo yote ni uongo.
Hiyo ni story ambayo watu wanatunga, hakuna.
Biblical support ama verse kuhusu kukataa hiyo iko?
Iko kabisa, kwa sababu sisi tunaambiwa tunapokufa tutaenda kufufuliwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna mambo ati wewe unarudishwa kukiwa nini sijui nini, hakuna. Kuna chance kama hiyo, hakuna.
Ningependa kupata maandiko kupinga hiyo ama kusema jambo kama hilo hakuna.
Nimekuambia hakuna kwa sababu tunaambiwa tunapokufa tutafufuliwa.
There's no supportive.
Suratul Kiyama 75 anza 1. Hakuna mambo ati tena unarudi hapa duniani ati ukule kuku tena, hakuna. Chance ya duniani kuishi ni mara moja, ukiondoka ndio umeondoka hivyo. Incarnation
Yaani wewe ulikuwa mwanadamu ukikufa uwe ndege ama uwe ng'ombe ama ngamia.
ati uwe ndege wa angani alafu ukuje ukuwe nini.
Nataka kujua kutoka munieleze.
Sikiza vizuri 75.
Hiyo ni upuzi, hakuna kitu kama hiyo.
Anza 1 asikie.
Na hapa kwa siku ya Kiyama, na hapa kwa siku ya Kiyama, tena na hapa kwa nafsi inayojilaumu kuwa mtafufuliwa na mtalipwa.
Teremka.
Anadhani mtu ya kuwa sisi hata kukusanya mifupa yake
Sikiza, hiyo ndio inapinga kabisa. Binadamu anapokufa mifupa yake inakaa kwa mchanga, inaendelea kuoza, na ikioza inaenda kwa mchanga.
na
Mungu anasema tutaikusanya hii mifupa huu binadamu huyu.
kwa nini sisi tunaweza hata kuzisawazisha ncha za vidole vyake?
Yaani mtu anafufuliwa na fingerprint ile alikuwa nayo duniani. So hakuna chance ati wewe ulikufa ukiwa binadamu ati ukaenda ukazaliwa ukiwa mbuzi incarnation, hakuna vitu kama hiyo.
Kama
Tunaambiwa wewe ukifa ukiwa binadamu, hivyo hivyo ndio utafufuliwa ukiwa binadamu.
tutakapomfufua mara ya pili ziwe kama zilivyokuwa duniani.
Sikiza, tutakapomfufua mara ya pili. Kwa nini nakuja anafufuliwa mara ya pili? Mara ya kwanza binadamu alikuwa maiti, Mungu akamuhuisha. Wewe wakati ulikuwa hujulikani chochote, ulikuwa pia umekufa, ndio Mungu akakuleta ukazaliwa. Manake ukiulizwa ulikuwa nini, unafanya nini, hujui. Unaona, sasa unafufuliwa. Wewe ulikuwa duniani, sasa unafufuliwa. Hakuna chance ati ya kurudi duniani, hiyo hakuna. Hiyo incarnation hakuna. Sijui kama Wakristo pia wanaamini hiyo ati akikufa hapa anazaliwa London.
Hata kuna wengine wanasema wachomwe
Labda kama kuna mwingine anaweza sema hivyo sijui, lakini I wanted to know kama
Hiyo hakuna. Na ndio unaona katika Uislamu ni haramu kuchoma maiti. Haramun kuchoma maiti. Maiti akifa maybe tu aende apate accident ya moto.
ya moto.
Maybe tanki ilipuke ya mafuta achomeke katika hiyo hali.
achomeka katika hiyo hali.
Lakini wewe kuchukua mtu aliyekufa ukaenda kumchoma ni haramun. Tunaambiwa mtu akifa anafaa kuzikwa kwa mchanga, sio kwenda kuchomwa. Katika Uislamu kuchomwa ni haramu. Na ndio unaona hakuna Muislamu anaweza andika katika wili yake nikifa nichomwe. Hatutakuchoma kwa sababu tunajua ni kinyume na dini. Sisi tunazikana kwa mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akifa anazikwa kwa mchanga. Na ndio unaona mwili ikiingia kwa mchanga inakulika haraka sana. Hiyo story yake inaisha. Leta swali lingine, naona pia kaka ana swali huko. Na tunakukaribisha kuwa Muislamu.
Kuna
Chance yako ndio hii.
Okoa maisha yako,
hiyo tutaongea. Wacha niulize swali lingine la mwisho.
Leta.
Hata sio swali, I had asked you before but I'm searching for answer. Up to now hujanipatia answer. Nilikuwa nimekuuliza mambo ya spams. Nakumbuka tulikuwa naye hapa siku nyingine. Ukaniambia unataka kufanya utafiti and up to now hujaniambia, je, ni halali kuweka spams katika spams bank?
Kuweka spam katika spam bank, yaani kuhifadhi zile spam zako alafu zikuje ziwekewe
Mwanamke fulani
mke wako.
mwanamke mwingine, si mwanamke wako ama mke mwingine.
ama mwingine ama yoyote tu ile. Okay, inaweza kuwa mwingine because kuna watu wako ile important hawezi kuzalisha. Sasa kuna katika hiyo hali kule Amerika mtu anafanyika kwa ajili ya pesa.
Asante sana.
Hata kwa mke wake ama kwa mwingine. Pengine mimi nimekuwa mwanajeshi nimeenda nikakufa, sperm zangu ziko.
So hapo itabidi kwanza niulize maulama, kwa sababu inapoingia ni kuwekwa kwa mke mwingine, itakuwa mbegu yako inaingia katika kizazi cha haramu kwa sababu hujamuoa yule. Na nipata vizuri, hiyo ni zinaa kwa njia nyingine, kwa sababu hukumuoa yule dada. Lakini kama inawekwa kwa mke wako halali yake uliomuoa, hapo hukumu yake sijui vizuri, nitauliza mashehe, kwa sababu Sisi tunajua kwa nini tunaita kitu zinaa. Kwa nini inaitwa zinaa kulala na mke ambaye hujamuoa? Ni kwa sababu unachukua mbegu zako unaweka katika tupu ambayo sio halali yako. Halali yako ni ile umeenda kwa wazazi wake ukaomba yule msichana, wazazi wakakupa ule msichana. Na ndio unaonanga wale wazazi hata wanaweza wakakupigia simu wakakuuliza mke wako anaendeleaje? Maanake mtoto wetu anaendeleaje? Kwa sababu wewe ndio umechukua sasa majukumu ya kuwalindia msichana yao. Akipata matatizo wewe ndio unaulizwa, kwa sababu alikupatia hiyo responsibility. Uchukue msichana wao umwahifadhie vizuri, uishi naye vizuri. Lakini sasa wewe mbegu yako ichukuliwe ipelekwe tena ikawekwe kwa mtu mwingine ambaye hata hakujui, ulikufia huko kwa kijeshi, hata hakujui, anabeba hiyo mimba, hajui hata mtu mwenye anabeba mimba alikuwa ni mweusi au ni mweupe. Hiyo hatari, hiyo itakuwa ni katika zinaa hiyo sasa. Hiyo ni zinaa tu. Hiyo unajua hawa watu kuna teknoloji wanaleta ni nzuri, kuna teknoloji wanaleta ni haramu pia. Kuna vitu wanaweka ni nzuri, wanaleta teknoloji ya dawa zinakuwa ni nzuri, lakini kuna ingine pia wanaleta inakuwa ni haramu. So teknoloji pia inaangaliwa na kuna maulama wanaziangalia, wanatoa fatwa yake, hii itafuatwa namna gani na hii itakubalika namna gani. Umenielewa?
Sawa sawa. Ndio.
Swali lingine.
So karibu sana katika Uislamu.
Hiyo nitakuja kuwaeleza siku moja bado kidogo.
Asante sana. Sasa sijui kama katika Ukristo inakubalika. Haya, karibu brother.
Asante.
Na uwe Muislamu. Nafasi yako ninaangalia na kanzu yako, naona saizi yako. So usiwe na wasiwasi, kuwa Muislamu. Nafasi iko. Mimi ananiita Salim, wewe anakuita nani?
Naitwa Joshua.
Joshua. Asante sana Muislamu Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Asante sana Joshua. Weka swali kwa meza.
Swali yangu ya kwanza ni hii. Unaweza nieleza ama kunifafanua tofauti ya Mkristo na Muislamu? Kwa maana nilisikia mlisoma hapa eti ni rafiki wa karibu. Sasa hiyo kitu sikuelewa hapo.
Oh.
Sasa unataka ujue tofauti ya Muislamu?
Tofauti gani? Kwa maana kuna mahali mlisema mkasema eti sijui mitume ni wa kila Mkristo na Muislamu.
Tumesema hivi, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa umma huu wote. Ule hii generation.
Generation hii yote
Yes. Hii generation kuna Wakristo, kuna watu ambao hawamwabudu Mungu wanaitwa atheist, wako katika hii ulimwengu. Kuna watu ambao wanaabudu sanamu, kuna watu ambao wanaabudu mawe, lakini mtume wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ametumwa kwa ajili ya hii generation.
hawakujua.
Wao ni vyenye hawajajua, lakini yeye ndio kiongozi wa umma huu.
Swali yangu ingine ni hii.
Kabla hujaenda swali lingine, tofauti ya Muislamu na Mkristo iko kwa sababu Muislamu ni nani na Mkristo nani? Sikiza habari, Qur'ani 3:64 Qur'ani kuonyesha sasa vizuri ndio uelewe Muislamu maana yake nani na tofauti yao inaingia wapi. Sikiza habari na umkaribishe aone 64 Qur'ani.
3:64. Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Hey. Aha. Hey. Aha. Aha. Hey. Aha. Hey. Aha. Hey. Au aha.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Wakikataa. Hey. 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 So Muislamu kazi yake ni kunyenyekea amri za Mungu, hana kubagua amri ya Mungu. Amri yoyote ya Mungu akiambiwa Mungu amesema hivi, anafuata Muislamu. Sasa tofauti ya Muislamu na Mkristo ni gani? Qur'ani 5:15. Mkristo sasa 14 5:14.
5:14 inasema tatizo ya Mkristo iko hapa.
Mkristo sasa tatizo yake hiyo tu.
Na kwa wale waliosema,
Aha.
sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao.
Asante. Mungu alichukua ahadi kwa hao waliosema Wakristo, lakini aha.
Wao ndio walisema tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Sikiza, shida ya Wakristo waliacha yale Mungu aliyewaamrisha, wakaacha.
Kwa hivyo
Kila mtu akachukua yake. Na ibada vizuri eh?
Kwa hivyo
Tulia, kila mtu akachukua yake. So shida yao kubwa ni kuacha yale Mwenyezi Mungu aliyowaamrisha, kwa sababu kwanza waliamrishwa kumcha Mwenyezi Mungu, lakini wao walikataa kumcha Mwenyezi Mungu, wakaabudu kiumbe.
wakamcha kiumbe.
Utawasikia wakipita huku, anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Badala waseme anastahili kuabudiwa Mungu, wakaondoa Mungu wakaweka Yesu. Hiyo ndio tatizo yao. Lau wangemwabudu Mungu na wakamweka Yesu katika position yake kuwa nabii wa Mwenyezi Mungu na wakaamini manabii wote bila kubagua, basi wangelikuwa wameongoka, lakini wao walikataa
Leo hii kuna kitu ingine ninakubaliana na nyinyi. Unapata mtu akiomba, anaomba akitaja Yesu, ataji Mungu.
Aha, hiyo ndio sasa kukataa.
Hapo tunakubaliana na nyinyi.
kabisa. Na Mungu alikuwa anajua watakuja hawa watu. 1:20 Warumi.
Moja mambo ya Warumi nasema
Wanamkataa Mungu, kazi yao yote ni kutaja Yesu. Hawana haja na Mungu. Hata ukimuuliza Mungu anakuambia hata amechanganyikiwa, hajui kama kuna Mungu na Yesu.
Mungu ama Yesu.
Akigongwa na mawe, oh Jesus. Akisikia mtoto wake mgonjwa anasema oh Jesus, mponye mtoto wangu. Yesu hana uwezo wa kuponya mtoto wako, ana uwezo huo ni Mungu. Hai, wanamuondoa Mungu position yake, wanamweka nabii. Sikiza habari Warumi 1:20.
Yaani una uwezo wa Mungu unapatia wanadamu.
1:20 Warumi, muonyeshe aone vizuri.
1:20 mambo ni ya Warumi nasema. Angalia hapo babu. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu
Teremka. Teremka. Sikiza, kwa sababu walipomjua Mungu,
hawakumtukuza kama ndiye Mungu
kazi yao hawakumtukuza Mungu kama ndiye Mungu. Walifanyaje?
wala kumshukuru,
Wala hawakumshukuru Mungu, wanamshukurungu Yesu.
bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakajinenea kwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa kuwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Teremka. Wakabadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Aliye na uharibifu.
Wakasema Mungu alikuja kwa mfano wa Yesu. Wakaondoa Mungu wakaabudu Yesu. Hiyo ndio tatizo kubwa mko nayo. Lau mungefunzwa Mungu ni nani na Yesu ni nani, basi mungelikuwa katika wenye waliofaulu, lakini mulifichwa kumjua Mungu, na kuna design ya kumwabudu Mungu, mkafichwa hiyo yote, mkaondolewa. Na Yesu akiwa duniani maisha yake yote alikuwa anawahimiza watu wamwabudu Mungu, si wamwabudu Yesu. 4:10 Mathayo.
Mambo ni ya Mathayo 4:10 inasema. Ai.
4:10 Mathayo.
Baba, Wakristo wakifuata
Wakifuata tu wakifunzwa vizuri kwisha.
wakijua Mungu ni mweza wanaenda peponi bana. Ai, paradiso.
4:10.
Wewe. Lakini wenyewe hawataki kwenda. 4:10 Mathayo inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndipo Yesu. Kwa nini? Yesu akiwa duniani alikuwa anaelekeza watu wamwabudu Mungu. Hakuambia watu waniabudu mimi, hapana. Maisha yote ya Yesu anawaambia watu abuduni Mungu, abuduni Mungu. Walipokuja sasa watu wa kupoteza watu, ndio wakabadilisha, wakajua lazima shetani aingizwe kwa mpango, na ili afaulu kumwingiza shetani lazima uondoe fikra ya watu kumjua Mungu. Wakawa wanamuondoa Mungu, wakaleta brandi ya Yesu, ili wakiendaenda watakuja pia waondoe, waweke shetani kwa wepesi, kwa sababu watu watakuwa hawamjui hata Mungu, wanamjua Yesu. Sasa wakiondolewa Yesu itakuwa wepesi, lakini kitu ya kwanza ni kumjua Mungu, ni tofauti sana na Yesu.
Swali lingine, katika Uislamu naona kanisa zingine kama Katoliki, zingine akina Ezekiel, mtu anaombea mtu Eti anaanguka chini. Kanisa yenu nyinyi mnaombea mtu anaanguka chini, mnafanya miujiza ingine.
Sarakasi ya
Hiyo ni swali lingine. Swali la pili.
Ngoja kabla hujauliza ya pili.
Sarakasi kwanza, hiyo ni sarakasi.
Sisi katika Uislamu hakuna kuombea mtu aanguke chini, lakini katika Uislamu kuna kumfanyia mtu dua, kumwombea mtu dua kwa Mwenyezi Mungu.
Kumwombea
Mtu akiwa mgonjwa lazima aende hospitali, hiyo nayo ni lazima, sio ati awe mgonjwa anakaa kwa nyumba hataki kwenda hospitali. Akitibiwa tunakuja kwake tunamuombea dua kwa Mungu, Mungu ampe afya, ampe shifa, kwa sababu anayeponya sio daktari, ni Mungu.
ampatie afya.
Hata daktari anakuambia mimi nakupa tu dawa, lakini anayeponya Mungu. So dawa ni kisababu, lakini hatuwezi kuombea mtu akaanguka, kwa sababu hata Yesu hajaiombea mtu akaanguka. Hii ya kuangusha ni ya ushetani.
Yesu aliamsha.
Yesu maisha yake hajaiombea mtu akaanguka. Kama iko mtu anipe. Hii ya kuangusha watu ushetani. Yesu maisha yote ameombea watu, hajaangusha mtu. Kuombea mtu dua ni kitu mzuri, lakini sio kumwangusha chini, hakuna. Ati receive watu wanaanguka, alafu cameraman aangukangi. Ni kama cameraman akuangi na majini. Receive, wewe usaiona kanisa yote receive, cameraman akaanguka, anakaanga pale pale cameraman. Tena yeye ndio anaangalia wale wameanguka. Unaona? So hii ni design inatengenezwa, alafu watu wanatumia maroho ambayo yanachanganywa na majini, ndio yanafanya hizi vitu.
Umeelewa?
Na watu wote wanaoangusha, wacha nikupe siri nyingine ya nini hamjajua. Mtu yeyote unasikia anaombea watu receive wanaanguka. Hebu muangalie vizuri, katika mkono wake lazima utaona kuna pete. Kama hana pete anatumia kitambaa. Kama hana kitambaa anatumia maji. Sasa hayo maji kuna yale vitu vimewekwa ndani. Wewe chunguza sana.
Ama mafuta ya upako.
Akikwambia wengine atatumia kitambaa receive. Kama sio kitambaa ako na fimbo inakaa kama bakora hivi, anafanyia watu receive wanaanguka. So kuna maroho na kuna watu wanaenda kufanya vitu masacrifice kwa ile vitu, so zinakuja kumsaidia katika hiyo. So nyinyi chunguzeni, ukiona pasta yote anaangusha watu, kama hana kitambaa, angalia mikono yake vizuri, lazima utapata kuna kitu kinaitwa pete, kuna vitu vinaenda vinafanyiwa ndani yake. So nyinyi mnalishwa maroho mabaya mkidhani ni roho wa Mungu, hamna.
Swali lingine, katika kanisa yenu ya Uislamu kuna mahali kitabu inasema eti manabii wataongea na ndimi. Nyinyi mnaongea na ndimi wakati wa maombi.
Sisi hatuongei na ndimi katika wakati wa maombi. Hakuna ndimi yote tunaongea nao. Sisi tunaongea tu na ulimi yetu hii ya kawaida.
Hii ya kawaida tu.
Hiyo tu ndio tunaongea nao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tunusuru, ya Rabbi tufanyie hivi na hivi. Tunaomba tu kawaida. Hakuna kuongea na ndimi, hiyo pia ni ukora. Ati ndimi, oh baba kulinai, kulinai ndio nini? Oh baba chichi chichi sinifusha hiyo ikiteremka unapiga freno.
Sasa
Ati I want a carrier with a cuter. Sasa carrier na cuter inakuilia wapi?
Ati Fanta bila straw.
Fanta bila straw. Kumbe ni Fanta anasema hakupata na straw. Hii yote lugha za kijanja hizi za kuwaibia watu. Na hizi lugha za kijanja zimekuja na hizi kanisa ambazo zimekuja juzi juzi.
lakini katika Biblia inasema eti wataongea lugha tofauti, hizo ndimi.
Taongea lugha mpya. Tofauti.
Kabisa. Kuongea lugha tofauti ni kwamba wewe saa hii ni Mkisii, haujawahi soma lugha ya Kipokomo. Ukienda kwa Wapokomo, Mungu anakusaidia, anakupa roho ambaye ni malaika Jibril, unaweza kuongea na Wapokomo kwa Kipokomo, lakini sio kwa lugha ambayo hieleweki na watu. Yaani ndio unasikia hata katika Biblia wanasema kwa vyenye wanasema Petro walipotoka walianza kuongea na lugha zingine. Hawa wakauliza, hawa watu ni Wayahudi, kwa nini anaongea na lugha hii? Kwa sababu wanawasikia kwa ile lugha yao. Sasa kama mtu ni Mjaluo, mimi anaongea Kikuyu na hajaifunzwa Kikuyu, lakini sio akuja aanze kuambia watu I want a cat ya vida. Hii vitu yote ya kuhangaisha watu hakuna. Alafu ati ako na mtafsiri wake mmoja ndio anatafsiri, hakuna. Hii ni kadabdadabda ya kuibia watu hela.
Katika maombi nyinyi mkiomba kama Waislamu,
Naam.
nyinyi mnafunga macho, naona wengine hawafungi macho.
Unataka tuibie?
Ai, hii ya kufunga macho Kufunga macho hii ni hatari sana, manake Suleimani angekumbuka ningekupa hiyo aya.
Unataka tuibie?
Ni Mithali 19:30, 16:30 ama 19:30.
16:30, 16:30, Matendo, Methali,
Mithali. Kufumba macho ni tatizo. Hata Yesu akiomba dua nitakuonyesha.
Methali,
Alifungua macho Yesu, hajafunga macho Yesu.
wewe
Akiomba alifungua macho Yesu. Wewe unafunga macho ya kazi gani?
Methali 16.
Mungu anakusikia kwa hali yoyote. Wewe tunafunga macho hivi utaibiwa bure, alafu ukalilie watu bure.
Haya, sikiza Methali inakwambiaje?
Hebu sikia Methali.
Hii ni Biblia inakwambia
Biblia inasemaje hawa watu wa kufunga macho? Hamna hiyo haya. Sikiza hapa.
afumbaye macho,
Ukiona mtu kazi yake ati anafumba macho kulinai.
afumbaye macho kusudi lake ni kuweza yaliyopotoka.
Kumbe ukiona hao wanafunga macho ati wanaomba, kusudio yao wanakusudia mambo
Yaliyopotoka.
Patoka.
yaliyopotoka. Kwa sababu Yesu akiomba alifungua macho. Sisi tukiomba Waislamu tunafungua macho.
Yesu akiomba anaangalia mbingu, anaomba Mungu,
Anaomba Mungu. Sio mambo ya kufunga macho, hii ya kufunga macho.
hajafungua macho.
Alafu unaambiwa ule pasa anakuja, unasikia fumba macho tuombe. Oh Baba, nakuomba na kuinua Baba. Wewe utamuinuaje Mungu?
Utamuinuaje Mungu wakati yeye ndio ameinua hii mbingu?
Sasa unajua wewe huwezi kumuinua Mungu, una uwezo gani ya kumuinua Mungu? Tena unasema fumba macho bila hata kuambia watu. Yaani ni kama ghafla bimvu, fumba macho tuombe. Oh Baba, tunakuinua. Baba, tunataka maembe, maharagwe. Hapana, hii vitu ina utaratibu yake ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hakuna Yesu aliangalia mbinguni, hakufunga macho.
Sasa Mungu, nyinyi Waislamu munaamini Mungu,
Kabisa. Mungu na manabii.
amuamini Yesu
Yesu tunamwamini 100% ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
100% ni
ni nabii.
Oh, time ndio imeisha.
mtume kesho mapema
Yesu tunamwamini ni nabii wa Mungu. Musa tunamwamini ni nabii wa Mungu. Wao hawana ruhusa ya kuabudiwa. Ukiwaabudu motoni, wale ni manabii. Anaye ruhusa ya kuabudiwa ni mmoja peke yake, ambaye ni Mungu peke yake. Hao wengine wote manabii, unawapa heshima ya kinabii, lakini Mungu ndio ana ruhusa ya kuabudiwa peke yake.
na usipomwabudu na kuweka motoni.
Umenielewa? So karibu sana kesho.
Karibu sana.
Kesho mapema, manake time naye inakimbia, tuwahi kusali. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.